Ambaye ametupa fursa na neema ya kuwa mbele zake leo. Akujalie neema ya kulisikia neno na kulielewa katika jina la Yesu. Na acha nuru na mwangaza wa uso wake uangazie fahamu zako vyema, ili uweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu leo. Sema amen. Nianze kumshukuru Mungu kwa niaba yake mwenyewe Mungu kwa kuniruhusu nisimame hapa. Kwa nimshukuru kwamba ametaka nisimame na amependa nisimame mbele zako leo. Nishukuru Mungu kwa ajili ya patron na matron wa Body of Christ Intercession Altar, baba yetu Mr. Bernard Mbakleki. Mungu akubariki sana baba. Bwana makofi kwa ajili yako kwa kuwa nasi katika ibada hii. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya matron wa kanisa mlezi mama yetu Mama Georgia Abson. Mungu akubariki sana, akubariki sana kwa kuwa nasi. Na nishukuru Mungu mke wangu ambaye ni senior pastor wa hii kanisa, Sophia Steven. Mungu akubariki sana kuweza kuwa nasi leo. Barikiwe sana for being with us. Shukuru Mungu for the other pastors, wachungaji wetu wengine, Pastor Michael Elkana Kabado pamoja na mke wake. Mungu awabariki sana. Pastor Johannes pamoja na mke wake, Mungu awabariki sana. Pastor Christiana pamoja na Pastor Happy kwa kuwa nasi katika ibada hii. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nishukuru Mungu kwa ajili ya Praise and Worship Team kwa kazi kubwa wanayofanya. Mungu awabariki sana. Nishukuru Mungu kwa ajili ya wenye viti wa kamati zote, kamati ya Injili, kamati ya ujenzi. Mungu awabariki sana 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 for being with us. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu Brenda amesafiri all the way kutoka Arusha, at least aweze kuwepo tu kwenye ibada hii leo. Mungu akubariki sana Brenda. You're most welcome. Yani hajaja kutembea, amekuja just for this service, kisha yanarudi Arusha. Mungu ni mwema sana. Amen. Shukuru Mungu for Liliani pamoja na Rufanda. Mungu awabariki sana for coming. Na shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gilead, alifanya kazi kubwa asubuhi. Barikiwe sana sana sana. Lakini pia nina aunti yangu Aunti Alice, leo nimemwona. Aunti Alice, simama please, watu wakuone. Mungu akubariki sana mama kwa kuwa hujakuwa nasi leo. Mungu akubariki sana. Huyu ni aunti yangu kwa sababu the first time nakuja Dar es Salaam, wao ndo walio ni host, hasa dada yake ambaye ni marehemu, alikuwa mke wa Balozi Herbert Mrango ambaye alikuwa ni katibu wa Wizara ya Ujenzi. Hii ndio familia ambayo ilini host na hawa ni wazazi wangu hapa mjini. Wao ndo wananijua vyema, maana ndo the first time ndo wao walinilea hapa mjini mpaka kufikia hapa leo. So, Mungu awabariki sana. Amen. Na kazi kubwa kidogo leo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nalianza somo la nguvu ya madhabahu kama ifuatavyo. Nimemwona pia mwanangu, binti yangu Beatrice Mwaipaja. Umekaa nyuma. Ataimba baadaye Beatrice Mwaipaja, mtoto wetu pia. Amen. She will sing for us. Nguvu ya madhabahu. Friday iliyopita juzi nilikuwa naweka mambo sawa na leo naendeleza, lakini kabla sijafanya hivyo nishukuru Mungu kwa ajili ya Mama Faith.
Lightness Msusa Msabila amekaa kule nyuma kabisa kwenye mti, aliuliza na nani mtoto apate upepo. Huyu ndo katibu wetu mkuu wa huduma ya Bosa. Piga makofi kwa ajili yake. Yeye ni zawadi kubwa sana kwetu sisi na tunashukuru Mungu kwa naye. Amen. Nilisema madhabahu ni kiunganishi ama platform, niseme jukwaa ambalo mimi ama wewe lazima tuliendee ili Mungu aje hapo kusema nasi. Kwa hiyo pasipo madhabahu hakuna Mungu katikati yetu. Yeye kuwepo yupo, ila sio katikati yetu. Kwa ili awepo katikati yetu lazima kuwe na madhabahu inayotuunganisha na yeye, kwa sababu moja tu, sisi ni watu ambao tuna miili wakati yeye ni roho. Sasa kwa binadamu mwenye mwili kukutana na Mungu ambaye ni roho, lazima kuwe na kitu kinawakutanisha, na hiki ndicho tunachoita madhabahu. Sasa nataka unisikilize vizuri. Madhabahu ziko za aina mbili tu kubwa, ila zina branches, zina levels. Number one inaitwa darkness altar, madhabahu ya giza. Number two inaitwa madhabahu ya nuru. Madhabahu ya giza ina operate under the influence of devil, ila ina operate through, inafanya kazi kupitia agencies wa shetani walioko juu ya uso wa nchi. Ile madhabahu ya giza ina operate na kufanya kazi kupitia mawakala wa shetani walioko juu ya uso wa nchi, wale ambao wanaonekana na wale wasioonekana. Madhabahu ya nuru inafanya kazi chini ya mamlaka ya Yesu Kristo mwenyewe. Mamlaka ya Yesu Kristo mwenyewe. Madhabahu ya nuru inafanya kazi chini ya mamlaka ya Yesu Kristo mwenyewe kupitia agencies, mawakala wake ambao wako duniani, ambao mmoja kati yao ni mimi ambaye nimesimama kuongea na wewe mchana huu. Sasa nikienda madhabahu ya giza, nimesema ina levels. Madhabahu inaanza na mtu mmoja, individual, inaanza na mtu mmoja, mtu mmoja anaweza kuiwakilisha madhabahu ya mahali fulani, eneo fulani, mahali fulani. Kwa madhabahu inaanza na mtu yeyote unayekutana naye ujue ni madhabahu inayoishi na inayotembea, kwa sababu lazima either anawakilisha madhabahu ya giza au anawakilisha madhabahu ya nuru. Na kila unayekutana naye ana jambo kukuhusu, aidha jema au baya. Hakuna mtu yeyote ambaye atakuja katika maisha yako ambaye hana jambo linalokuhusu, aidha jema au baya. Yeyote unayekutana naye ana assignment ya kufanya katika maisha yako. Kwa kama ni wa upande wa giza, ana assignment ya kigiza ya kutekeleza katika maisha yako, na kama ni wa nuruni, ana assignment ya nuru ya kutekeleza katika maisha yako. Kwa kama ulikuwa unafikiri you meet people for no reason, I'm here as a reminder to remind you, you meet people for a reason. Unakutana na watu kwa sababu maalum, na wako hapo kwa assignment maalum wako na ni wengi wengine wanakuwa wanadhihirishwa kwa awamu. Kwa hiyo mwaka huu watadhihirishwa kwa awamu awamu kuja kufanya mambo fulani fulani katika maisha yako. Tadhihirishwa kwa awamu tofauti tofauti kuja kufanya mambo fulani fulani katika maisha yako, na lazima wawe na nguvu.
Inayowasukuma, na hiyo nguvu lazima iwe na source, na source yake lazima iwe ni madhabahu fulani ambayo iko mahali fulani, na wao ndio hiyo ndio wanaitegemea ili waweze kufanya kile ambacho ndio kukifanya. Now listen to me. Tunaposema madhabahu zina levels, you have to put this in your mind kwamba kama madhabahu inaanza na mimi mtu mmoja kama madhabahu, pia madhabahu inaenda level 2, ni madhabahu ya familia. Familia kwa maana watu wanaokaa nyumba moja. Hao watu wanaokaa nyumba moja wanaweza kuwa na madhabahu inayowaunganisha wao kama familia. Kama ni wa ufalme wa, kama ni watu ambao si wa nuruni, manake ni wa upande ule wa pili, kitakachotokea ni kwamba kila wakati kukitokea jambo la aina yote katika nyumba hii, utaona kuna mganga ameletwa kutoka sehemu fulani, anakuja kufanya tambiko. Nahisi kama nataka kuongea na watu, nataka kuongea na watu, sababu ni wa upande wa giza. Atakuja mganga atafanya tambiko, atakuja mganga atachimbia kitu mahali fulani, kingine atakifunga mahali fulani, kingine kitakorogwa, wataambiwa wanywe, kingine aidha watachanjiwa kwenye damu, watapakwa kitu fulani, ama watakalishwa chungu kitawekwa katikati yao, alafu kitachemkia chungu, watafunikwa shuka la aina fulani, alafu ni mvuke wanaumeza kuingia ndani, kwa maana kwamba wana receive some spirits, wanapokea roho fulani fulani kutoka ndani ya kile chungu ambazo zitaingia ndani yao, na hizi roho ambazo zitaingia ndani yao ndio zitakazoanza kuamua sasa maisha yao hawa yaweje in terms of finances, in terms of relationship, in terms of academic, in terms of chochote unachojua spiritual life na nini na nini na nini. Kwa wanaanza kutembea kwa nguvu ya chungu kile ambacho kiliwekwa katikati yao, na wengine inaweza ikawa sio chungu, lakini inaweza yakaandikwa maandishi fulani kwenye karatasi, alafu karatasi ikawekwa ndani ya glasi nyeupe yenye maji, alafu ile karatasi yale maandishi yakaloa, alafu kakorogwa, akaambiwa mtu anywe. Anapokunywa anakunywa spirit ambayo iko kwa yale maandishi, ambayo iko nyuma ya yale maandishi. Kwa hiyo mtu anakuwa amepokea another spirit ambayo itaanza kuoperate ndani yake, lakini imetokana na madhabahu fulani. I came to talk to somebody today. Kwa watu wa hii nyumba kokote watakapokwenda, ukiwaambia habari ya maombi hawakuelewi kabisa. Ukiwaambia habari ya ibada hawataweza kukuelewa. Ukiwaambia habari ya kusoma Biblia hawataweza kuambia, kwa sababu familia yao ina waganga fulani fulani ambao ndio wanaooperate katika maisha yao, na wamewapa maelekezo na wameambia nini wafanye. Ukifuatilia familia hii utakuta katika nyumba hii kuna vyungu vyenye alama fulani fulani, ama kuna vyungu vya aina fulani fulani, ama kuna images, some pictures, picha fulani fulani. Lazima kuna vitu ambavyo vimewekwa katika nyumba hii ambavyo ndivyo point of contact inayofanya wao waweze kupata access kutoka kwa shetani, kwa sababu hivi ndivyo vinavyowaunganisha na yule ibilisi. Now look at me. Tukitoka kwenye madhabahu ya familia tunakwenda kwenye familia ya clan, familia ya ukoo. Familia ya ukoo. Familia ya ukoo, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo inawahusisha wote wanaotokana na ukoo fulani. Ukoo wa Masawe, ukoo wa Masanja, ukoo wa vyovyote, jina lolote, ukoo wa fulani, ukoo wa fulani. Sasa hawa watu wanaweza kuwa wengine wako Dar, wengine wako Mwanza, wengine wako Mbeya, wengine wako Ulaya, wengine wako sehemu fulani. Yaani kule wanakotoka, kwa sababu kuna madhabahu ya ukoo, manake ule ukoo kuna namna wanavyofanya mambo yao. Kwa kuna namna ambavyo kila baada ya kipindi fulani lazima wakutane kwenye ile madhabahu kufanya jambo fulani. Hata kama sio wote, wale ambao hawajaja wataambiwa wachume pesa, wachange pesa, wanunue aidha mbuzi anayeenda kutolewa sadaka kwenye hiyo madhabahu, ili na wao wa participate. Na katika familia hii, katika ukoo kuna kuwa na mzee wa ukoo ambaye yeye ndiye anayeguide, anayewaguide na kusimamia zile taratibu za yale matambiko na zile kafara. Kwa hiyo madhabahu ya ukoo inaweza kawa Chini ya mti fulani. Kwa familia nzima wakikutana wataenda kwenye ule mti. Familia, madhabahu ya ukoo inaweza kawa juu ya jiwe fulani, kwenye jiwe fulani. Kwa wakikutana wataenda wote kwenye lile jiwe. Inaweza kawa kwenye mto fulani, wakikutana wataenda wote kwenye ule mto, na ule mzee ndo anaye wa guide anawaambia, wakifika hatua fulani anawaambia simameni hapo, vua viatu, anawabadilisha nguo, wanapewa aina fulani ya nguo za kuvaa, wataambiwa either tavaa kaniki ama tavaa nguo nyekundu, tavaa nguo nyeupe. Anawaambia kuna namna ambavyo inabidi waisogelee ile madhabahu wakiwa katika muonekano wa hali fulani, na wanakutana. Wakikutana sasa kwenye ile madhabahu, taratibu zinafuatwa. Yule mbuzi atachukuliwa, atachinjwa kwa niaba ya hii familia. Yule mzee husika atafanya tambiko kwa desturi zao. Akimaliza anaweza akawanenea maneno fulani. Write this point down. Kila penye madhabahu pana confession, pana ukiri. Hakuna madhabahu ambayo wanapoiendea watu hakuna ukiri unaofanyika. Andika point number 2. Kila penye madhabahu kuna viapo. Kisha maliza kuandika viapo, andika this down. Kila penye madhabahu kuna makubaliano. Write that down. And write this again. Kila penye madhabahu kuna agano. Kuna agano. Hivi vitu kama havipo hakuna madhabahu. Na write the last one. Kila penye madhabahu lazima kuwe na dhabihu kwa ajili ya kuimarisha viapo, kuimarisha makubaliano, kuimarisha mapatano, kuimarisha agano. Lazima kuwe na dhabihu. Dhabihu ile kwa ajili ya kuimarisha viapo, mapatano, makubaliano na maagano ambayo yanafanyika kwenye ile madhabahu. Kwa unaposikia maneno ya manuizo, maneno ya manuizo yananenwa kwenye madhabahu za kichawi, yale ni maneno ya ukiri. Lazima yule anayesimamia ile madhabahu ya ukoo awaongoze watu katika maneno fulani, kama ambavyo tunapokutana kwenye madhabahu nitakuongoza maombi fulani, na yeye anawaongoza watu mambo fulani. Sasa write this point down. Kila tunapokuja madhabahuni, nilisema tunalishwa. Tunalishwa kwenye madhabahu. Unapoenda madhabahuni unalishwa. Yaani kwenye madhabahu unalishwa. Nina point ya kuzungumza. Kitabu cha Kutoka sura 24 anasema Musa alipojenga madhabahu kwa ajili ya wale wazee, wakaita Mungu juu ya ile madhabahu. Alipowaitikia kwenye ile madhabahu, hapo hapo kwenye hiyo madhabahu wakala na kunywa. Kwa kila penye madhabahu kuna kula na kunywa. Najua hujaelewa vyema, utaelewa kadri ninavyoendelea mbele. Lakini pia tunapokuja madhabahuni sisi sasa, kumbuka nimeongelea habari ya madhabahu ya ukoo kule kwenu. Another madhabahu ni madhabahu ya kijiji. Kijiji kinaweza kikawa na mti au mto ambao kila watu wanaotaka kufanya tambiko katika kijiji kile wanaenda kwenye huo mti ama wanaenda kwenye huo mto ama wanaenda kwenye mlima fulani. Kijiji kizima pale ndipo ilipo madhabahu ya kijiji, ndiko wanakwenda, na kuna wazee wa kijiji ambao lazima wakute wakuongoze vyema katika kutekeleza taratibu za ile madhabahu. Na nikasema unapoishi lazima ujue kwamba maisha yako yako katika vita usiku na mchana, na kama Mungu hajakusaidia kuelewa aina ya vita unaopigana na ni madhabahu ya aina gani imesimama kinyume na wewe, means hautajua namna ya kuishughulikia. Lakini mimi Mungu amenisimamisha leo mbele zako nikusaidie uyajue haya mambo. Na ukiona mtu analala usimwamshe, umwambie inuke aende nyumbani. Nina serious assignment leo, so sitaki mchezo.
So hujaiona akifukuza watu, tafukuza watu leo kwenye ibada. Tukasema kuna madhabahu ya wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Lakini nikasema siendi huko. Sasa sababu ya muda wangu mfinyu sana, nataka niende haraka, so quickly nikupe mambo ya msingi ya kuzingatia. Nisema tunapokuja madhabahuni tunasikia Mungu akiongea, lakini pia tunapokuja madhabahuni tunaitikiwa na Mungu. Madhabahuni Mungu anatuitikia when we are the altar. Tunasikia Mungu akiongea tunapokuwa madhabahuni, lakini pia tunapokuja madhabahuni tunapata provision, kwa sababu Abraham baada ya kujenga madhabahu na kutaka kumchinja Isaka, sikia sauti ikimwambia usimchinje mwanao, mwana kondoo yule pale. So provision ilipatikana madhabahuni. Mmoja nisaidie kusema haleluya. Mwingine tena nisaidie kusema haleluya. Wako ambao hawana tabia, ndio maana waganga na wale watu ambao upande wa pili ambao wanaamini katika uchawi, wanaamini katika ushirikina, wana juhudi na bidii sana ya kwenda sana kwenye madhabahu zao. Na ile Jumapili nyingine nilizungumzia kwa habari ya wewe kuwa na bidii katika kuja mara kwa mara kwenye madhabahu ili ulishwe, uitikiwe, ujibiwe, upate provision kwenye madhabahu. Sasa nahama, narudi, naenda haraka ya Friday. Nikasema kuna aina tatu kubwa za madhabahu. Aina tatu kubwa za madhabahu. Aina ya kwanza ya madhabahu nilisema, kumbuka nilisema zile mbili, lakini nataka kuna tatu hizi ambazo sasa zinahusika upande wote wa giza na wa nuru. Hizi tatu ambazo nataka kuziongea, maana yake ziko pande zote mbili, upande wa giza na upande wa nuru. Ya kwanza kabisa andika, tunasema secret altar, madhabahu ya siri. Madhabahu ya nini nimeongea? Madhabahu ya siri. Madhabahu ya siri nikasema ni kwa ajili ya mambo ya sirini ambayo hayajajulikana bado kwa mtu awaye yoyote, lakini yanafanyika kwa siri, anafanyika sirini. Nikatoa mfano, kama watu wanakutana mahali fulani kufanya kikao kinyume na wewe na wanaongea mambo ya siri namna kukumaliza, kama wewe ni mlokole tu ambaye unajua kuingia kanisani na kutoka, hujajijengea madhabahu ya siri, hakuna namna utajua information zinazotoka kwenye kikao cha siri kama hauna madhabahu ya siri ambayo na yenye makazi ya madhabahu ya siri ni kuhudhuria vikao vyote vya siri vinavyofanyika kukuhusu. Yenyewe ina attend wakati wa uko ofisini, yenyewe inakuwepo pale kwenye vile vikao, na wakishamaliza kuamua inaingia ndani ya moyo wa mmojawapo kati ya wale waliokuwa katika hicho kikao, inaugeuza ule moyo na kuweka msukumo wa kuja kukwambia, ijapokuwa kikao chenyewe ni cha siri, lakini ile madhabahu ya siri inaupindua moyo wa mmojawapo kati ya wale watu waliokuwa katika kile kikao na kuweka mzigo kwamba lazima aje kuambie, na kitoka tu kwenye kile kikao direct lazima kupate akwambie aliyokuwa anajiri kwenye kile kikao cha siri. Si kingine kinaweza sababisha haya, ni mpaka wewe uwe na madhabahu ya siri ambayo itakuwa ina attend vikao vya siri ili kuchukua habari za siri kukuletea wewe ambaye ulikuwa hauko usijue, ili ujue your position. Hakuna serikali ambayo haina watu tunaoita secret agencies. Secret agencies. Mawakala wa serikali lakini ambao wako kwenye security lakini ni wasiri na huwezi kuwajua hata kama unafanyaje. Wanachoma mahindi kijiweni, ni makonda wa daladala, ni mabame diba, ni mafundi seremala, wana migahawa, wako huko huko kwenye haya maisha ya kawaida, lakini ni secret agencies wa serikali, nao ndio wanaopata data nyingi zinazoendelea mitaani na wanaoweza kwenda kuwapasha wale watu wanaohusika ili wajue namna ya kufanya kuzuia tukio fulani. Ukiwa umeokoka Umejazwa roho ukakomea hapo, alafu sijue namna ya kuestablish madhabahu yako ya siri, hauna siri yoyote utakayojua. Sasa nikasema sifa za madhabahu ya mtu anayetakiwa kujenga sifa, kujenga madhabahu ya siri, sifa zake ni hizi. Kwanza, lazima siwe mropokaji, anapaswa awe msiri yeye mwenyewe, awe msiri. Number 2, anapaswa kuwa yani mkimya, not much talking, sio talkative, haongei ongei ovyo. Mtu anayeongea ongea ovyo hawezi kuwa na madhabahu ya siri. Madhabahu ya siri haiwafai watu wanaongea ongea ovyo. Madhabahu ya siri inafaa watu wa kimya, watu ambao wana moyo mkubwa kumeza mambo. Madhabahu ya siri. Nasema pia madhabahu ya siri, sijui kama niendelee ama nikomee hapa, mmeshatosha. Kumbuka nafanya narudia yale ya Friday ili niingie kwenye ya leo. Kwa nikasema madhabahu ya siri kwa namna moja ama nyingine, ili uweze kukufaa na uweze kuwa nayo hata unapokuwa unaomba, kwa maana ya kuifanya ile madhabahu yako ya siri ioperate, hautoi sauti, naomba kimya. Ukiwa unasoma Bible, unasoma kimya, hataki mtu mwingine yote kujua unasoma nini, hataki mtu yote kujua unaomba nini kwenye madhabahu ya siri. Kwenye madhabahu ya siri mostly tuna communicate kwa ishara. Ndio hivyo, ndo naendelea. Si mimi ndo mwalimu wa ishara, kiasi ambacho watu wengine wote hata kama kuna mtu hawezi kujua mnawasiliana nini. Kwa hiyo tukikutana watu ambao tunajua kutembea na madhabahu ya siri, kama kuna jambo tumegundua tunatakiwa kulishughulikia na tumeona kuna wanga wanatuzunguka, tunapeana ishara sisi wenyewe na tunaanza kuwakaba hao watu kwa maombi na kuwanyonga kwa maombi, halafu huku hawajui na tuko nao kwenye meza moja na kikao kinaendelea, lakini sisi wasirini tuna maombi ambayo tunaendeleza kwenye kikao cha siri na hawajui kama tunaomba. Hawajui kama tunaomba, wanaona tu ni kikao kinaendelea, lakini sisi watu wa sirini tulishapeana siri na tulishapeana signal kwamba hawa sasa kazi yao kwa hoja hizo wanazozileta ambazo zinaonekana ni za kwenda kutumiza, tuwashughulikie hivi. Tunapeana ishara, tunaanza kuwapiga pale, alafu nashangaa ile madhabahu ya siri na wapindua, alafu anasema hii agenda tuiondoe kwenye kikao cha leo, tu discuss agenda zingine. Ujue tayari madhabahu ya siri imebadilisha mambo pale pale.
Question one, baby. Steve White. Mama.
Imebadilisha mambo pale pale. Hii madhabahu ni powerful na active kuliko unavyofikiria. Na Mkristo ambaye hana hiyo madhabahu ya siri bado hana siri, kwa sababu Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wamchao. Kumcha Bwana ni zaidi ya kuimba, ni zaidi ya kuomba, ni zaidi ya kuja kanisani, ni zaidi ya kufunga. Kumcha Mungu ni ile hali ambayo unaenda beyond, kiasi ambacho una uwezo wa kufunga duka ambalo kwa siku tatu linakupa milioni 4, ukaamua kulifunga siku tatu, ukae tu miguuni kwa Mungu kimya, upate siri. Na watu ambao, let me tell you something, wanaotembea kwa madhabahu ya siri ni watu ambao wana information nyingi za mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ambazo watu wengine hawana. Watu wanaotembea na madhabahu ya siri wana taarifa nyingi sana za mambo ya rohoni ambazo watu wa kawaida, Kristo wa kawaida hawana. Hawana. Madhabahu ya siri, nikiwa niko vyema na madhabahu yangu ya siri, ni rahisi mimi kusimama mbele ya Luvanda kwa nika iruhusu madhabahu ya siri iniunganisha na moyo wa Luvanda, ikaingia ndani ya moyo wa Luvanda, ikaanza kuniambia Luvanda jana alikuwa wapi, alikula nini, alienda wapi na wapi. Ni madhabahu ya siri inaanza kupick issues. Mimi sikuwepo, lakini madhabahu ilikuwepo, kwa inaanza kuniambia yale yaliyojiri katika maisha ya Luvanda bila mimi kusweti wala bila mimi kustruggle. Ukiona mtu ambaye eti anataka kujua mambo ya Lilian, inabidi aite watu watatu, wanne, watano awaulizie, huyu ni mbea, anafaa kufa. Anafaa kufa. Mtu mwenye madhabahu ya siri hana muda huo.
Aulize watu habari za mtu mwingine, madhabahu yako ya siri inafanya kazi gani? Ukiwa hapa, somebody shout hallelujah. Madhabahu ya siri ina uwezo right now wa kumtembelea kila mfanyakazi mwenzako na ikaanza kukwambia ana plani nini kinyume na wewe next week, halafu ikakwambia nini cha kufanya ili mpango wa huyo mtu usifanikiwe. Ndio maana madhabahu ya siri ndio huwa ambayo inawatoa watu majumbani, inawapeleka mlimani kuomba wakati mtu mwingine yote hajui, na huwa hawasemi nimeenda mlimani kuomba. Sasa nimepata dharura, ninasafiri kidogo, siku mbili tatu nitakuwa nimerudi. Hata mke ndivyo anavyoagwa. Nilikwambia madhabahu ya siri, hata mkeo hataki kujua namna ambavyo ina operate ya kwako, sababu na wewe hutaki kujua ya kwake inavyo operate. Kuna mwambia tu nimepata dharura, emergency, nasafiri mara moja siku mbili, kumbe umeenda mlimani kwenda kukaa kuchochea. Alafu namwambia utaniwia radhi, simu yangu naziacha simu, sitaki kuwa na simu huko na kwenda, unaacha simu nyumbani ili hata sikupigia. Sasa anajua simu liacha, napigaje? Hizi ndizo ambazo zimewafanya waganga wa kienyeji na wafuga majini wawe na jeuri. Wana jeuri. Kuna madhabahu yako ya siri.